Nilienda kwa mganga, mbona nikudanganye?
Wow, wapi?
Nilienda kwa mganga na huko Kitui.
Swear. Swear.
Eh, swear to the living God.
Akakwambia aje?
Akaniambia huyo mtu mwenye anajua vitu zangu, huyu nguvu zake hakuna mtu anawezana nazo.
Daktari.
Unaona? Ndio maana hadi mimi mwenyewe nilikuwa nataka nimfanyie kitu, yani aache kunifuatilia, akome na Jamal pia anyamaze. Lakini nikaambiwa venye wako na Jamal hivi, juu amemshika tu mkono wake hivi, hawezi achana, hakuna kitu naweza pata. So mi ikabidi tu nikuje niuze tumali twangu tunye niko nato huku nisonge, nitoke huku.
Na tutoki nje ya country.
Na niliambiwa si Jamal mwenyewe hawezi nisamea.
So Western umekuja kufanya nini?
Nimekuja kuuza shamba yangu yenye nimenunua huku.
Ushapata client?
Bado. Lakini kuna mwenye alikuwa anakuja, kuna mwenye nilikuwa ndio na niko huku ni siku 4 peke yake.
Oh, ndio maana umetoka Nairobi.
Ona, nilikuwa nasemaje? Usijaribu kupelekea, usijaribu kutuweka live, sawa? Sasa fanya hivi. Juu umesikia yenye tulisema.
Mm.
Si
Simu inanisumbua. Acha ni concentrate.
nitakutip.
Wallahi, ngapi?
Eh. Ka punch tu.
Bob ama 1000?
Punch 500K.
Huh?
Ama unataka kamoja nitakupea basi. Ka 1M ukitaka, bora tu usitupeleke kwa huyo daktari.
Huh?
Ni safi hapa.
Nyie mnanipima bwana.
Share your details.
Ni sahi?
Bora utuweke live.
Huh?
Bora utuweke live.
Kwani ni pesa ngapi ya Jamal umekula hiyo unataka unipee hata mita?
Sasa wewe unashinda ukiulizia na mimi bado si nilikwambia nilikuwa na kazi yangu.
Nyumba ulijenga?
Nyumba.
Nyumba ya Jamal.
Whichever way. Mimi sijui kama imejengwa ama haijajengwa, sifuatilii.
Naona watu wanapeleka ng'ombe kwa mto kunywa maji. Ama hiyo shamba ndio hiyo hapo unauza?
Nauza iko hapa hivi.
Wewe sikuamini, unaweza kuwa unanidanganya.
Hapana, sikudanganyi. Kama unataka kujua location, I think pia wewe unataka kabisa hapo.
Lakini kwetu unajua ni Kisii na Western ni mbali.
Si uta investment. Si unaona si
Utanipea hiyo 500 ama 1 million? Hebu ongea kitu uko serious.
nitakupea 500.
1000. Mbona mara ya kwanza ukasema 500 ama mita? Si mimi I'm choosing 1 million.
Choose 500, tusidanganyane.
Hmm? Hiyo 500 unanitumia sahi?
Tusidanganyane. You can share your details.
Unauliza unanitumia sahi?
You can share your details uone kama hakuna confirmed.
It's okay. Utanitumia sahi?
Tutakutumia hadi client akifika.
Or after client, after mmeuza shamba?
Yeah.
Si sahi.
Ukitaka hata sahi pesa iko.
Utanitumia sahi ama after client sasa amefika?
Wacha client akuje nitumie hizo zenye ziko moto moto.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Ni jambo la kuogofya, lakini sababu niko na mwongozo wa fimbo ya Musa, na fimbo ya Musa imetibu wengi, imerudisha ndoa, imesaidia wengi, mbona mimi niogope? We. Si wamelala, director, huoni watu? Watu wako pamoja. Mpaka wanacheka. Director, unajua nimechanganyikiwa. Twende pole pole.
Hello. Mbona mnashtuka? We, mbona mnashtuka hivyo?
Hakuna. Tunashangaa umefika aje, umetupata aje?
Huh?
Umetupata aje?
Si ni wewe umenipin location bwana. Ni wewe umenipin location?
Si mimi. Babe, si mimi.
Ni yeye amenipin location. Hii ni sauti.
Aje, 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 umepeana
Si mimi nimepin location.
Kwani mimi ningefika aje?
saa ngapi?
Kwa sababu mliniacha Nairobi.
Eh,
Na nilingejua aje mko Western?
wewe ndio umepeana. Juu mimi
Si mimi. Aki si
Amenipin
sijapeana. Ni
mimi, babe,
location.
nani?
si mimi.
Ni nani?
Naweza kuonyesha si mimi.
Na mko na simu kubwa kubwa.
Ni nani amepeana?
Si mimi, babe, si mimi.
Hata sijakuja peke yangu, niko na director. Director njoo toka ndani ya mahindi.
Ooh.
Mko live kwa kamera. Hakuna mahali mtajificha. Why you surprised?
Wewe kwanza niambie kwa nini umepeana huko?
Si mimi nimepeana,
Ni nani?
Wewe ndio umenipin
babe, si
Ni
location, si
mimi.
nani?
huyu. Si ni wewe umenipin?
Mimi sijakupin.
Unaona? Unataka alafu kwa
Eh?
Mimi sijakupin.
kuniekelea.
Ni wewe umenipin.
Ah, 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 ah. Kutoka lini nikakupin? Mi hadi niko na namba yako.
Si ulinipea ile siku?
Ah, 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 mi sijakupin.
Babe, nielezee.
How come mko Western by the way?
Sijampin. Hmm?
Inawezekanaje mko hapa Western? Mko kwa Waluya?
Kuna shughuli. Kuna shughuli nimekuja kupiga huku.
Huyu ni Mkikuyu, wewe ni Mkamba.
Eh, kuna shughuli nimekuja kupiga huku.
Jamal ni Mluya, mko kwa kina Jamal ama?
Si hapa karibu, lakini tuko area za kwao.
Mko kwa ka resort. Director, unaona wamechagua a sweet environment. Alafu alikuwa na maua. Mbona tupa maua yako bro? Yaani mnaonyeshana tu maua. Hebu nione. Mama anasikia poa.
Kila kitu nafanya juu ya mama.
Mbona mnashtuka?
Acha tu tunatarajia tutafika hapa.
Ah, ah, hebu kwanza utuambie nani amekuleta hapa?
Eh?
Nani amekuleta hapa?
Director, nisaidie kiti. Niwaambie tumefikaje hapa. Ama wacha niende. Wa jamani hao watu. Hey guys, unaona vile wameshtuka? They didn't expect me. All the way from Nairobi to Western. Ona vile wanashtuka. Kiti imeniumiza. Director imenitoa ngozi. Niambie pole. Nimetembea viatu zinanifinya. Tumetoka mbali. Nairobi.
Mkaletwa na nani huko?
Naomba nitoe viatu director jamani, nimefinywa.
Tuombe tu umeweza kutupata aje?
Nimekuja na director. Si wewe umeniona na mtu mwingine?
Ah, na nani amewaleta huku?
Wah.
Ah, location hapa penye tuko, nani amewaleta hapa?
Nani amesema tuko hapa? Nani amesema tuko hapa?
Umekuwa surprised?
Jo, nimestukia.
Kwa nini?
Sikuwa na expect tupate.
Walai, ulikuwa una expect aje?
Mimi na bibi tukue tu sawa.
Tumalize shughuli yetu.
Oh, wewe na bibi.
Tumalize shughuli yetu.
Mimi na bibi. Shughuli gani mami?
Ai, shughuli yenye imetuleta huku. Alafu tumalizane, kila mtu akuwe safe.
Tuondoke.
Tusonge.
Nataka kuondoka?
Eh.
Mkaenda wapi?
Uje tuelezea umetupata aje.
Hapa mnajua I always work with the man of God, Dr. Ondigo.
Ah, unakumbuka?
Ndio nimekumbuka.
Unakumbuka kwenye my God.
Ni kweli.
Kumbe chakula yenu inaletwa? Je.
Kumbe. Yaani hakuna venye huyo daktari anaweza tuacha hata kidogo tu hivi.
Tukae na amani.
Sisi tuliamua kuachia Nairobi.
Aki.
Roho safi. Roho safi. Mbona tena mnatufuatia huku?
Ndasema nini?
Sema tu.
Daktari anasema nini? Nyinyi mnaona mnafanya haki kweli?
Actually, mimi chenye najua Jamal haezi nisamea for one thing. Haezi nisamea na hatuwezi rudi kama venye tulikuwa kitambo, unaona? So, si mimi nisonge, ni move on.
Director, hebu angalia wameletewa chakula kigani? Chakula kipi?
Nisonge mbele na maisha yangu, niachie Jamal maisha yake.
Mpaka kumbe hapa mmekuja kujispoil mkaacha Jamal akiteseka Nairobi.
Anateswa na nini? Hakuna kitu inamtesa. Eh.
Wa.
Hakuna kitu inamtesa.
Director, mulika hawa, tuko live. Tuko na kamera hapa. Kama hujaona hiyo ana record. Na hiyo ni mic nimekuwekea, pia mimi niko na mic. So hapa hakuna jambo la kuficha, si ndio? Nyinyi ni wezi.
Yeah.
Umeibia Jamal, mmetoroka. Mkafikiria Kenya ni wapi?
Hatujamwibia kitu.
Ni Marekani.
Lakini kwanza huyo daktari, sijui ni daktari ama ni pasta. Juu kwenye nilienda venye niliambiwa.
Tumejaribu namna zote kumhepa, tumeshindwa.
Hakuna venye sijajaribu. Mpaka hata mimi mwenyewe nikasema wacha niwaachie Nairobi, mi nikuje nifanye shughuli yenye imenileta huku, nikishamaliza.
Mbona sikuelewi? Ulikuwa umeenda wapi?
Nilikuwa nimekuja huku nimalize shughuli iko huku.
Na hapo mahali ambapo ulikuwa umeenda ni wapi?
Nilitembea, si mimi ni Mkamba, lazima nizunguke nijue ni wapi naweza fika, nijue what is following me. Huyu mtu ni nani ananifuatilia hivyo? Kila kitu yenye nafanya anakijua. Kila chenye yani nimekifanya kama hata kama nimeficha anakijua.
Ama amekuja na yeye. Na tujue.
Mko na yeye? Mko na yeye?
Sina doctor, niko peke yangu. Na director.
Afadhali.
Mimi namuogopa.
Alinitesa ile siku. We.
Hmm?
Simtaki tena karibu na mimi.
Mlikuwa mmeenda wapi? Hebu nieleze.
Kwenye nilikuwa nimeenda,
Ama niache kurekod? Ndio uniambie ukweli.
unaweza zima hiyo kitu.
Tukizima utaniambia ukweli.
Nitakwambia. Lakini si hapa watu wakiniona. Si kitu mnaeka kwa TV.
Si mbona unageuka usionekane?
Yeah, sikuwa najua. Mi nimesikia tu ni mic, pengine usikii vizuri.
Director, acha kurekodi, weka simu chini. Hata unaona simu iko kwa nyasi. Sasa najua anaanza kufinya tu simu. Hawezi turekodi. Umeacha kurekodi? For sure umeacha? Si unaona? Si unaona simu iko chini? Haya. Ama pia unataka niweke yangu chini?
Pia yako ama unipe nikushikie.
Yako chini.
Hmm?
Wekelea hapa.
Hmm?
Wekelea ya kwako hapa.
Niekelee hapa. Ndio hiyo.
Usikuwe pia na wewe unatuweka live.
Yaani mpaka uko na iPhone 17 Pro Max.
Ni God. Madam Do.
We. Samsung hii ni S what? 23.
Yes.
Okay. Naona mna yogurt kidogo kidogo. Haya, niambie kitu ulikuwa unaniambia basi.
Na ni kujifinjari tu.
Niambie.
Mi kuna mahali penye nilikuwa nimeenda, nimesafiri. Niende nikajue what is, ni nini inaendelea.
Oh, sasa hapa uliniambia tusimulike anything. Sasa ukiniambia mahali, what do you mean? Si u open up tu niambie hivi hivi, unajua?
Mi nilienda kwa mganga, mbona nikudanganye?
Wow, wapi?
Nilienda kwa mganga na huko Kitui.
Swear. Swear.
Swear.
Akakwambia aje?
To the living God. Akaniambia huyu mtu mwenye anajua vitu zangu, huyu nguvu zake, hakuna mtu anawezana nazo.
Daktari.
Unaona? Ndio maana hadi mimi mwenyewe nilikuwa nataka nimfanyie kitu, yani aache kunifuatilia, akome na Jamal pia anyamaze. Lakini nikaambiwa venye wako na Jamal hivi, juu amemshika tu mkono wake hivi, hawezi achana. Hakuna kitu naweza pata. So mi ikabidi tu nikuje, niuze tumali twangu tunye niko nato huku, nisonge.
Na tutoke nje ya country.
Nitoke huku. Na niliambiwa si Jamal mwenyewe hawezi nisamea.
So Western umekuja kufanya nini?
Nimekuja kuuza shamba yangu yenye nimenunua huku.
Ushapata client?
Bado. Lakini kuna mwenye alikuwa anakuja, kuna mwenye nilikuwa ndio na niko huku ni siku 4 peke yake.
Oh, ndo maana umetoka Nairobi.
Lakini sasa penye niko hata hiyo food sijui umeona kuna sahani kadhaa. Kuna mtu tunangoja, kuna yani huyo mwenye ananiletea client. Ndiye anakuja sasa tupige hiyo shughuli.
Okay. Mimi hata sijafika pale. Kwani mlikuwa watu wangapi? Mlikuwa mnakuja kupatana kwa na kuna wengine?
Tulikuwa wawili, alafu huyo ameniambia anakuja na client na bibi yake.
Kama ku prepare food. Ni kama mlisafiri pia mmechoka, naona hamtaki kuketi kwenye viti.
Pesa iko. Hapa tuna bask. At least napumzika.
Kuota jua.
Unajua safari ya kutoka Nairobi.
So mganga wa Kitui akakwambia nguvu za daktari ni unbeatable.
Ai, huyo daktari. Hakuna mtu anawezana na nguvu zake. Juu hadi mimi nilikuwa nataka nimzime mimi mwenyewe. Nilikuwa nataka nimzime aache kunifuatilia na nikuwe na wote wawili.
Mzima aje?
Yaani aache kunifuatilia mambo yangu. Atulie.
Wow.
Lakini hadi huyo aliniambia nisiwahi enda huko tena.
Mimi nikanyanyua mikono nikasema kama ni hivyo, wacha niende nimalizane na hii, nikuje nimalizane na hii shughuli, niende Maldives.
Nataka kwenda Maldives.
Ne.
Eh, kijana si unasikia poa bana?
Pia mimi nataka kutoka huko. Huyu daktari namuogopa. Namuogopa.
Kwa nini unamuogopa?
Hiyo ni kifo. Ni kifo. Juu nimesikia nguvu zake haziwezi shinda. Ndio. Heri tu nitoroke na bibi hapa. Naona nitakuwa nitakaa na amani.
Hauna amani kwa sasa.
Sina.
Itoke wapi?
Sina.
Itoke wapi?
Mtu atashinda kila mahali ako.
Sasa kama hapa tumefika na muko, itatoka wapi hiyo amani?
Sasa Maldives ndo hatuwezi fika.
Ah, huko sasa hata mkikuja mtakuja na fare yenu. Yeah, itabidi mtumie visa zenu. Kwa hivyo mwenye anataka, lakini sasa shida ni huyu huyu daktari wao.
Mwambie,
Lakini at least tutakuwa tumewaachia Kenya, nitakuwa nimeacha Jamal, nitakuwa nimeacha na huyo daktari. Bas.
Wow.
Hivyo tu. Juu for one najua Jamal hawezi nisamehe.
Shamba ulikuwa unauza pesa ngapi?
Si tunaongea na wao hawajafika.
Like asking price yako ni ngapi? Maybe hata mimi naweza kuwa interested ninunue.
Si nikuuzie? Ah, siwezi. Tayari niko na huyo ready client anakuja.
Kwa nini? Si hata mimi naweza kuwa ready, kwani unanidharau?
Ah, huyo tayari nishaongea na yeye anakuja tumalizane.
Okay, approximately kama ngapi hivi unauza?
Juu shamba yenyewe iko karibu na mto. Sasa yeye anaitaka apande vitu zake.
So ni pesa ngapi mnauza? Approximately.
Ah, wewe usijali. Akikuja kama unaweza kubali tukae na wewe pale wakifika utasikia nini venye tunaongea.
Ni saa ngapi tunaona wamebakisha dakika ngapi kufika?
Wamesema in 30 minutes watakuwa hapa. Si at least tutakuwa tumepumzika.
Chakula yetu inapoa.
Ah, bado haijafika. Ni plates tu.
Anyway, unajua mimi nilikuwa nimetumwa na daktari na akaniambia ni record video. So sijui kama nitaambia director aanze kurecord, unajua saa hii. Saa hii haja nini?
Ah, ah, asirecord.
As in, kuna kitu ingine umebakisha kuniambia ndo nianze kurecord, daktari asinione mjanja.
Asirecord. Hiyo unaona ile yenye ulimrekodia ya kwanza? Si tayari hiyo nadhani inamtosha.
Sasa atashindwa mbona hajaona tukiongea kwenda mbele.
Ah, ah. Si daktari
Kuna kitu ingine unaniambia ama nimwambie awashe kamera?
Asiwashe.
usiwashe.
Kama
Daktari asijaribu kujua vitu zingine. Yeye tu nenda ukamwambie mimi penye nilienda niliambiwa huyo hakuna mtu anawezana na yeye.
ama tufanye hivi.
Aje.
Juu asitoe kamera, tumpe kitu kiasi.
By the way, si ndio?
Mnasema aje?
Si ndio?
Tumpe kitu kiasi anyamaze.
Kadi yangu iko wapi? Iko huko ndani.
Sijui mahali uliacha.
Eh, iko huko ndani. Ona, ona, nilikuwa nasemaje? Usijaribu kupelekea, usijaribu kutuweka live, sawa? Sasa fanya hivi. Juu umesikia yenye tulisema. Ah, si nitakutip, nitakutip.
Simu inanisumbua. Acha ni concentrate. Walai, ngapi?
Eh. Ah, ka punch tu.
Bob ama 1000?
Punch 500K.
Huh?
Ama unataka kamoja nitakupea basi. Ka 1M ukitaka.
Huh?
Bora tu usitupeleke kwa huyo daktari.
Ni safi hapa.
Nyie mnanipima bwana.
Share your details.
Ni sahi?
Bora utuweke live.
Huh?
Bora utuweke live.
Kwani ni pesa ngapi ya Jamal umekula hiyo unataka unipee hata mita?
Ah, sasa wewe unashinda ukiulizia na mimi bado si nilikwambia nilikuwa na kazi yangu.
Nyumba ulijenga?
Nyumba.
Nyumba ya Jamal.
Whichever way. Mimi sijui kama imejengwa ama haijajengwa, sifuatilii.
Naona watu wanapeleka ng'ombe kwa mto kunywa maji. Ama hiyo shamba ndio hiyo hapo unauza?
Nauza iko hapa hivi.
Wewe sikuamini, unaweza kuwa unanidanganya.
Hapana, sikudanganyi. Kama unataka kujua location, I think pia wewe unataka kabisa hapo.
Lakini kwetu unajua ni Kisii na Western ni mbali.
Si uta investment. Si unaona si
Utanipea hiyo 500 ama 1 million? Hebu ongea kitu uko serious.
nitakupea 500.
1000. Mbona mara ya kwanza ukasema 500 ama mita? Si mimi I'm choosing 1 million.
Ah, choose 500. Tusidanganyane.
Hmm? Hiyo 500 unanitumia sahi?
Tusidanganyane. You can share your details.
Unauliza unanitumia sahi?
You can share your details uone kama hakuna confirmed.
It's okay. Utanitumia sahi?
Takutumia hadi client akifika.
Oh, after client, after mmeuza shamba.
Yeah.
Si sahi.
Ukitaka hata sahi pesa iko.
Utanitumia sahi ama after client sasa amefika?
Wacha client akuje nitumie hizo zenye ziko moto moto.
Hmm?
Eh, hizo zenye zinafika zikiwa moto.
Wow. So nisirecord anything, nisipelekee daktari anything.
Mm.
Sasa nimwambie aje tena. Juu
Nenda mwambie tu sisi tumeachana na wao, aachane tu na sisi. Juu mimi hadi nijaribu kupigana na yeye aje, hakuna, siwezi shinda. Na mwenye nilienda kwake nasikianga yeye ndiye mkali huko Kitui, lakini alikuwa flat,
Walai.
Unajua.
alikuwa flat kama pombe imewekwa maji.
Yeah, that is serious.
Mm.
Alishindwa kabisa.
Kabisa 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 kabisa.
Sasa ukiona kama unabishana na mtu ambaye humwezi nguvu, si unaacha?
Unanyanyua mikono juu.
Aya, sasa si unyanyue mikono juu vile ambavyo unasema upeleke hela za wenyewe, mali upeane. Umalizane tu mwanze kutafuta pesa zenu nyinyi wawili.
Hata mi siwezi mwachia zote, si nilikuwa pia mimi niko hapo katikati tumetafuta na yeye. Juu hata yeye alikuwa ananitumia nusu, mi najaza nusu. Ni ajitafute akuje tumalizane.
Okay.
Eh, kama atakuja tuna share everything equal.
So akikuja mtaongea. Na mbona unataka kuuza shamba kama hajui?
Si mimi zote ziko details zangu.
Lakini pesa si ni ya Jamal.
Tulikuwa tunagawana katikati, analipa nusu nalipa nusu nanunua. Eh.
So what I will do, acha nirekodi ka video kadogo. Sawa?
Why?
Ah, si ka kuongea kuhusu hiyo. Si umeniambia nisiongee.
Ehe.
Sasa ongea vile umeamua sasa wewe ni mzuri ndo udanganye daktari asijue. Si niambie director, unajua daktari anaweza jua tumeongea nini.
Eh.
Aya, director, si uanze kurekodi ukuje. Njoo hapa director urekodi wakiwa hapa. Lazima tusaidiane. 500,000 nitakupea ngapi? Ngapi? Unataka tukule nusu, si tupe basi ongeza ka kitu.
Ah, si mnakula nusu venye mimi nilikuwa natumiwa pesa ya shamba.
550. It's okay, 550 mimi nikule 50 to 3 300 to 50.
Ah, ah. 300. Ah, ah, mwambie akule ruabe.
Ongeza, unajua unaweza record.
Mwambie akule ruabe ukule utatu.
Ongea na yeye. Akikataa hapo pia mimi sitaki.
Mwenye kamera kubali ukule ruabe, yeye akule utatu.
Mimi already ashaanza kurekodi. Ukitaka kunipea 300,000 siwezi kubali.
Hapana.
Unajua pia sisi hii pesa nataka kutumia kutoka nje.
We utakula utatu. Mm.
Oh, okay.
Tuanze maisha.
Mm.
Nataka kuhama Kenya.
Eh.
Aya, umeanza kurekodi? Ameanza kurekodi basi si utakuwa creative asiseme oh Brighton amemdanganya, sawa?
Mm.
Aya, ongea. Vile unataka daktari asikie.
Sasa mi nataka daktari aambie Jamal, mimi niko sawa, akuje tufanye shughuli, kila mtu aende na ile yake, unaona? Mm. Sasa kama ni shamba tulinunua nusu, tulinunua.
Ngoja, yaani uko serious unataka kudanganya daktari mwenye amenituma hapa mpaka nikafika mahali ambapo sikuwa najua. Guys, I was recording the video, sikukata video. So juu yenu. Mnataka kuniweka kwa mix ndo mimi niadhibiwe na Dr. Ondigo, si ndio?
Hapana,
Hatukukata video. Dr. Ondigo mwenyewe ako hapa. Hamumuoni? Uone Dr. Ondigo?
hapana,
Kweli unaweza kuwa na macho ushinde kuona.
hayuko, hayuko, hapana,
Uoni Dr. Ondigo? Na Jamali umuoni?
Hapana.
hawako,
Hujawaona?
ah, hawako.
Nikuonyeshe wao? Nikuonyeshe wao? Haya, acha nimpigie simu basi ajitokeze. Wow.
Kwa hivyo umetudanganya, alikuwa anatuseti, alikuwa anatuseti.
Acha nimpigie.
Hello.
Daktari,
Yes.
hapa nimehongwa. Lakini sababu najua kazi yako, sikukubali. Walikuwa wananipea 500,000.
Hiyo ni kazi ya bure hiyo.
Haya, tafadhali njoo, wako hapa mahali ambapo ulikuwa umenituma, niko na wao, nimewaambia siwezi fanya kitu kinyume na wewe.
Amekuonga ndio ufanye nini? Na wamekuonga sasa ndio ufanye nini?
Nisiweke kitu kwa mtandao. Wamekasirika.
Waambie kila mtu atapata haki yake.
Kila mtu atapata.
Atapata haki yake.
Unakuja?
Nipatie muda mfupi nitakuwa hapo.
Mimi niondoke sababu unaweza fanyiwa kitu mbaya sijui.
Hapana, nisubiri tu hapo.
Right, so guys, Mimi nafanya kazi kulingana na Dr. Ondigo vile ambavyo amenituma. Mimi nafanya kazi kwa njia iliyo open. Sitaki kudanganya anything, sitaki kuficha chochote, sitaki kupokea hongo. Shida kwenu. Director, tuende.
Twende, twende, twende.
Mnaepa mnaenda wapi? Mnaepa mnaenda wapi?
Tunaenda.